Tutaomba. Tuliomba kweli, lakini mama akaniambia hivi, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Nilipangiwa Mbarali, nikamwambia mama nimepata nafasi Mbarali. Akaniambia nenda kafanye kazi, ni Mungu mwenyewe amepanga uende huko. Amina. Namshukuru Mungu, yani ile sijui niseme namna ambavyo hata wazazi wangu niliwaambia kiuoga kana kwamba ndo naenda wananitupa kule, lakini alinipeleka mama, alinipeleka na kulwa wangu. Siku ya kwanza yetu tumefika, wakasema twende tukaione ofisi iko wapi. Namshukuru Mungu tulienda tukajua ofisi iko wapi. Kiukweli jamani, hata tukiomba tuseme mapenzi yake Mungu yatimizwe. Hayo wewe kwa upande wako utasema mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Tunaomba kwa tamaa zetu, amina, lakini tuache mapenzi yake Mungu yatimizwe. Kiukweli naomba kanisa mniombee, yani iwe ni ya kwangu, nimepapenda, ni pazuri na naamini nitakuwa zaidi na zaidi. Amina.
Na mji umekuwa wa Lujewa, uko vizuri. Haleluya.
Amina. Lakini pia napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya pacha wangu. Ilibidi aje mwenyewe, lakini yeye imebidi tena aende kwenye ibada kanisani kwao. Namshukuru Mungu amepata mchumba, na ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 11 ilikuwa ni engagement yake. Maombi yenu zaidi kwa ajili yao.
Asifiwe sana. Na mimi nimeona nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu. Bahati nzuri au bahati mbaya nimechelewa, lakini namshukuru Mungu nimepata nafasi kipindi hiki cha ushuhuda. Mwe mugonile. Namshukuru Mungu. Na nimefurahi sana, tulionana miezi miwili iliyopita. Tulisafiri na pia siku ya leo niko tena mahali hapa. Naamini wapendwa wengi ambao tulionana leo bado mpo. Kama ni kweli mnyoshe mikono juu. Kama ni hivyo tuongeze makofi kwa Mungu. Asante. Mimi nimesimama tu kwa niaba ya familia, ingawa bado tuna wakati ambao tutaendelea kumshukuru Mungu. Hatutakoma kumshukuru Mungu. Nimewiwa tu kwamba leo pia nimshukuru Mungu. Kama mnavyojua baba yetu Robert Mwakasege, jambo ambalo lilimpata wakati tunaondoka, nilikuja kanisani hapa kuaga kama ambavyo nilimwaga mchungaji na mkatuombea na kanisa likaendelea kutuombea. Mzee bado aliendelea kupitia katika operation zingine kule Dar es Salaam, lakini kikubwa mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu ametoka salama na bado anaendelea salama. Na kwa kweli tulipenda kuendelea kukaa naye kule, hata watu wengine pia walipenda waendelee kukaa naye kule, lakini kama mnavyojua ni nguvu tu zimemshinda, lakini baba anawapenda sana. Na yeye alisema bana, hapana, naomba sana, naomba sana, hapa nilipo najiona Mungu ameniponya, nikiangalia nilikotoka mpaka hapa, kwa hiyo naomba niende Mbeya nikasalimie. Kwa hiyo tukawa hatuna budi ya kumleta baba ili aweze kukaa katika mazingira yake ambayo ameyazoea. Lakini kiukweli kanisa, mchungaji, mimi sina maneno mazuri sana kwa sababu midomo yetu haiwezi kusema vizuri kama vile ambavyo mioyo Mungu aliiumba. Lakini kanisa hili mmekuwa mstari wa mbele. Toka siku ya kwanza mlikuwa muulizi kwamba mna nini ili tuwasaidie nini. Kila wakati tuliona mnatuma sadaka zenu, mnatuma sadaka zenu. Kiukweli zilitutia moyo na tuliona kwamba kama sadaka zinatoka kanisani kwa wapendwa, mimi sikuwa na wasiwasi kwamba baba atapita kwenye operation na atatoka salama, na kweli alitoka salama. Kwa hiyo naomba tu niseme wale wote ambao mnatuombea, hakika msiwe na wasiwasi, mtamaliza mwaka salama na mwaka unaokuja Mungu ataendelea kuwabariki na muendelee kudumu katika kanisa hili, muendelee kulijaza kanisa hili. Mchungaji, mama, wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana.